Mkuu wa Mkoa wa Arusha na mwenyekiti wetu, Waheshimiwa au Mheshimiwa Jerry Silaa, mwenyekiti wa kamati ya Bunge Uwekezaji na Mitaji ya Umma, na wabunge wote mliopo, nikitambua uwepo wa mbunge wa jiji la Arusha mwenyeji wetu Bwana Mbwasi, kaimu katibu mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, makatibu wakuu wote mlio,
Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, makatibu wakuu wote mliopo na manaibu makatibu wakuu, Bwana Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, Bwana Lawrence Mafuru, katibu mtendaji Tume ya Mipango ya Taifa. Alitajwa Bwana Wahid Sanya, sikuona kusimama. Yupo.
Wahid Sanya, msajili wa hazina kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Emmanuel Tutuba, gavana wa Benki Kuu, Bwana Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, wenye viti wa bodi, watendaji wakuu na wakurugenzi wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali mliopo, wakuu wa taasisi za umma na taasisi za sekta binafsi mliopo nasi, ndugu zetu watoa mada au wawezeshaji, ndugu wanahabari, ndugu wasanii, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, naomba msimame niwasalimie. Nawachangamsha kidogo, nilikuwa naona mnasinzia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tukae. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha kukutana hapa leo katika ufunguzi wa kikao kazi kinachokutanisha wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali. Kikao hiki kina mustakabali mkubwa kwa taifa kwa kuwa kitatuwezesha kutathmini, kukumbushana, kueleweshana namna bora ya kusimamia na kuendesha taasisi na mashirika ya umma. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo na wizara yake, Jukwaa la Wakuu wa Taasisi, Mashirika ya Umma na Wakala wa Serikali, yani CEO Forum, Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Msajili wa Hazina pamoja na Taasisi ya Uongozi kwa uratibu mzuri wa kikao hiki na kunialika kukifungua. Nawashukuru sana. Kikao hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo tumekuwa tukifanya katika ngazi mbalimbali za uongozi serikalini kwa lengo la kuboresha utendaji ili mashirika haya yafanye kazi kwa ufanisi na yawe yenye tija. Nafahamu mmeweza kukutana mara kadhaa, lakini kama alivyosema msajili wa hazina amekutana kwa siku moja moja. Kikao hiki cha siku tatu kitakuwa ni kikao pekee ambacho kitakuja na dira ya mwelekeo wa mashirika ya umma na utendaji wao. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ninafahamu